Mengine ambayo yanahusiana na hizi chaguzi ndogo, na ni kwamba maandalizi ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Muumbuni Kaskazini yamekamilika na jumla ya wapiga kura 13,778 wanatarajiwa kushiriki uchaguzi huo. Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa uchaguzi huo Alice Kimani, vituo 25 vya kupigia kura vinaendelea kupokea vifaa vitakavyotumika hapo kesho. Jumla ya wawaniaji 11 wanashiriki uchaguzi huo. Mwandishi wetu Nicholas Mbai yuko katika kituo kikuu cha kujumlisha kura cha Muumbuni Girls kutupa taswira kamili. Nicholas Mbai, alikoje?
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri. Wanasema kwamba lazima siku ya kila siku inafika na siku yenyewe ni kesho, ambayo ndio siku ya uchaguzi mdogo wa eneo wadi la Muumbuni Kaskazini au Muumbuni North hapa katika kaunti ya Machakos. Niliposimama ni katika kituo cha kujumulisha matokeo ambacho kitakuwa kinatoa ama kinatangaza rasmi nani atakuwa mshindi kwenye uchaguzi huo. Kwa jumla zaidi ya watu 11 ama wanasiasa 11 wamejitokeza kuweza kuwania kiti hiki cha eneo hili la hapa Muumbuni Kaskazini, na vile vile zaidi ya wapiga kura 13,000 wanatarajiwa vile vile nao kuweza kujitokeza, japo kwa mara nyingi kura hizi wapiga kura hujitokeza wachache, lakini kwa jumla zaidi ya 13,000 wameweza kusajiliwa kupiga kura kulingana na register ambao ipo kwa sasa. Na basi hivi nazungumza na afisa ambaye atasimamia uchaguzi huu katika eneo hili aweze kutufahamisha kwanza wamejiandaa vipi kufikia sasa. Karibu sana hapa, alafu tufahamishe kwanza jina lako, angalia kamera.
Okay. Jina langu ni Alice Kimani. Alice Kimani ni Returning Officer Muumbuni North County Assembly Ward hapa Machakos Town Constituency.
Naam, unaweza tuelezea kufikia sasa mmeweza kujipanga vipi? Kumekuwa na changamoto ama imekuwaje kufikia sasa?
Mipango yote ya uchaguzi utakaoendelea kesho imekamilika. Material zote tuko nazo na tumejipanga tu, tunangojea siku iwasili, wapiga kura waamke asubuhi saa 12 waweze kuwa vituoni wapige kura na waende na their ID cards, vitambulisho, wajitambulishe, wapige kura. Vituo vitafungwa saa 11 jioni.
Naam, kwa ujumla wafahamishe wananchi wa Kenya ni wapiga kura wangapi ambao wameweza kujiandikisha hapa, ni vituo vingapi na vile vile ni wawaniaji ni wangapi ambao wanawania kiti hiki?
Wanaogombea hiki kiti ni 11 na ili Muumbuni North County Assembly Ward niko na 25 polling stations na niko na 13,778 registered voters. Hao ndio watakaopiga kura wakijitokeza kwa vituo kesho.
Naam, kumekuwepo na swala la watu wanasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wananunua vitambulisho kuja kupigia wengine kura katika njama ya kuiba kura hizi. Nyinyi kama IEBC hapa katika kaunti ya Machakos mmeweza kupokea malalamishi haya, na iwapo swala kama hili linaweza kujitokeza, itaweza kukabiliana nalo namna gani?
Hakuna malalamishi yoyote yamenifikia kulingana na vile mambo yamekuwa yakiendelea, ila nimekuwa nikisikia tu rumors, but hakuna malalamishi yoyote yamenifikia kwangu. Lakini nitaambia wapigaji kura, iwapo ni ukweli, ukipeana kitambulisho chako ujue hutapiga kura. Kwa hivyo usipeane hicho kitambulisho, sababu hutaweza kutambulika katika kituo na hutaweza kupiga kura. Kitambulisho chako ndio kinakupatia nafasi ya uweze kuonekana kwa register na uweze kupiga kura.
Naam, tukimalizia kabla niwaonyeshe watazamaji vile mlivyojiandaa pale ndani, kuna swala ile la KIEMS ambao pengine watu wanasema pengine huenda inakuwa ni polepole na wakati mwingine inadhuru zoezi nzima la kupiga kura. Vipi nyinyi kama IEBC mmeweza kujihakikisha vipi kwamba kila kitu kitaenda sawa na kutakuwa na tashwishi?
Tumejiandaa vilivyo kulingana na hizo KIEMS. Hizo ndizo zile gadgets zenye ziko na register na tumejiandaa, zote ziko sawa. They are okay, they are working and I also have backup. So tuko sawa.
Naam, tukimalizia, unawaambiaje wapiga kura wa Muumbuni kesho?
Wapiga kura wa Muumbuni North County Assembly Ward, mujitokeze kwa wingi. Kawaida by election zinakuwa na very low turnout, but nitawasihi jitokezeni kwa wingi ndio muweze kuchagua MCA wenu.
Naam, asante sana kwa muda wako, tunashukuru. Nitaweza kuelekea ndani kama mpiga picha wangu ataweza nifuata naweze kuweza kuonyesha shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa. Ni kwamba hapa ndani ndipo kitakuwa kituo kikuu, na kama unavyotizama kwa sasa kama mpiga picha wangu basi anaweza kuelezea baadhi ya zile boxes ambazo zinatumika hapa ili katika zoezi nzima ile la uchaguzi. Tayari hapa watu zishapangwa, kumaanisha kwamba wale ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi huu watakuwa wanakuja kuzipokea moja kwa moja kutoka hapa kuelekea katika vituo mbalimbali. Tukiangalia kwa mfano, utapata kwamba hili ni moja inaonyesha Member of County Assembly, ikiwa inaonyesha ni IEBC na itakuwa bila shaka na kodi yake pale, na wakija upande huu mwingine kama mpiga picha wangu pia ataweza kuonyesha, utapata kwamba hii moja hii inaonyesha ni eneo la Kasinga, ambapo Kasinga Primary School, hicho ni kituo kimoja ambacho ni cha kupigia kura kesho, na imeweza kusajiliwa pale kulingana na vile ilivyo kisheria ndani ya taifa la Kenya kufuatia kanuni za IEBC. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hapa ndani. Basi majira ya baadaye mwendo wa saa 9 hivi watakuwa wanafika hapa ili kuweza kupokea hizi boxes ama sanduku za kupigia kura na vile vile kuweza kuelekezwa katika vituo mbalimbali zaidi ya vituo 25 ili wananchi kuweza kupiga kura. Basi hiyo ndio taswira kamili kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Mimi ni Nicholas Mbai, nawaregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi, tukisubiri kesho mambo yatakuwa vipi.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu kutoka kaunti ya Machakos akiwa katika wadi ya Muumbuni North. Hivi sasa ni